Haleluya. Shalom, shalom mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ulipo, mahali ulipokaa, sauti hii unayosikiliza ni ya utumishi wa Mungu. Habari na ujumbe ambao tunakuletea leo, kuwa tayari kwa muda wote, kuwa tayari kwa muda wote. Je, Bwana atakapokuja atakuta uko tayari? Bwana Yesu asifiwe. Atakuta umeshajiandaa? Atakukuta tayari uko safi? Je, Bwana ataikuta imani duniani? Bwana Yesu asifiwe. Tukisoma kwenye kile kitabu cha Ufunuo 16 na mstari wa 15, Ufunuo Yohana 16 na mstari wa 15 anasema, tazama naja kama mwivi, heri akeshaye, heri akeshaye na kuyatunza mavazi yake, asiende uchi hata watu wakauona aibu yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe, mtumishi wa Mungu. Tazama, Bwana anatusihi katika hicho kitabu cha Ufunuo, anasema tazama naja kama mwivi. Bwana atakuja kama mwivi siku usio izani. Bwana anakusihi, anasema ninakuja kama mwivi. Tazama, ni siku ambayo hautaijua, huenda itakuwa ni kesho au kesho kutwa au 2026, haujui. Atakapokuja kama mwivi hautajua. Ndio nakwambia heri akeshaye na heri akeshaye na kuyatunza mavazi yake, asiende uchi hata watu wakaona aibu ya uchi wake. Usipokesha utaenda uchi na watu wataiona aibu ya uchi wako. Ndio tukasome tena kwenye Wathesalonike wa pili, Wathesalonike wa pili sura ya 5. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 17 anasema ombeni bila kukoma. Bwana Yesu asifiwe. Anasema omba bila kukoma, akimaanisha kuwa ukiomba bila kukoma unatunza mavazi yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye kitabu kile cha Mathayo, tumalizie hapo kile kitabu cha Mathayo. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Mathayo 24 na mstari wa 42 anasema kesheni basi, kwa maana hamjui ni siku ipi atakayokuja Bwana wenu. 43 Lakini hamfahamu neno hili kama mwenye nyumba wenu, kama mwenye nyumba angalikuja ili angelijua ile zamu mwivi atakayokuja, angalikesha, wala asingaliacha nyumba yake kuvunjwa. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kama mfano umekaa nyumbani, unajua saa 6 siku ya Jumamosi wezi atakuja kuvamia nyumbani. Hautaweza ukaacha nyumba yako wazi, hutaweza kuacha mageti yako wazi. Lazima usimame na kusema huyu mwizi anakuja saa 6, utajiandaa. Ndio hapo anasema kwa kitabu kwenye mstari wa 23 anasema lakini fahamu neno hili, kama mwenye nyumba angalijua ile zamu mwivi atakayokuja, angalikesha, wala asingeliacha nyumba yake kuvunjwa. Habari anasema kwa sababu hiyo ninyi nanyi jiwekeeni tayari, jiwekeeni tayari, kwa kuwa katika saa msioizani mwana wa Adamu yuaja. Anasema katika saa ile usioizani mwana wa Adamu yuaja. Ni saa ipi sasa? Je, unajua au unaitambua? Hauijui. Ndio maana anasema jiwekeni tayari. Ungekuwa unaijua, ungekuwa ushajiandaa. Anasema kama Mungu anakuja 2026 saa 6, anasema saa 7 tu ningetubu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu haujui siku wala saa anayokuja Bwana. Ndio maana Bwana anakutayarisha kuwa tayari muda wote. Tunaendelea, nasema ni nani basi yule mtumwa mwaminifu mwenye akili ambaye bwana wake alimweka juu ya nyumba yake awape watu chakula kwa wakati wake. Awape watu chakula kwa wakati wake. Heri mtumwa yule ambaye bwana wake ajapo atamkuta akifanya hivyo. Bana 7. Amini nawaambieni, atamweka juu ya vitu vyake vyote. Lakini mtumwa yule mbaya akisema moyoni mwake, bwana wangu anakawia, akaanza kuwapiga wajoli wake na kula na kunywa pamoja na walevi. Bwana wake mtumwa huyu atakuja siku asiyoizani na saa asiyoijua, atamkata vipande viwili na kumwekea fungu lake pamoja na wanafiki, ndiko kutakapokuwako kilio na kusaga meno. Bwana Yesu asifiwe. Tazama, saa ile usiyojua na saa ile usiyoizani ndiye atakapokuja Bwana. Na atakapokuja, je, atakukuta uko tayari? Anasema kama mtumwa yule, wewe ni sana mtumwa. Anatolea mfano kama mtumwa au unamwacha mtoto, unasafiri, unasema nikute, au wadogo zako wanakula, unawaemelea chakula. Afu mtumwa mdogo yule mwenye akili anaendelea kufanya vile vile, akitumaini, akisema baba yangu kuna siku atakuja, baba yangu kuna siku atakuja. Anafanya vile vile. Lakini mdogo yule mpumbavu ambaye anasema mtumwa asiye na akili, yeye anasema mbona mama anachelewa kuja? Anasema mbona bwana wangu anachelewa kuja? Amesema atarudi, mbona sasa hivi atarudi? Wangapi wamekufa? Tumewaona. Bababu zetu tumewazika, tunawaona. Ndugu zetu wanakufa, tunawaona. Wengine wanasema Yesu atakuja, mbona hajaja hata sasa? Anaanza sasa kula na walevi, anajisahau, anauacha utakatifu wake, anajisahau, anaacha utakatifu wake, anaingia katika mara upombe, kunywa pombe, ulevi, mambo kadhalika yasiyompendeza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi unanisikiliza au kunitazama, ushauri ninaokupa, mtazame Yesu. Kesho ukiomba haujui saa wala siku atakayokuja Bwana wako. Haujui ni nyakati ipi au ni kipindi kipi atakachokuja Bwana wako. Mtukuze Bwana kila saa. Wewe tumaini sana Bwana atakuja. Hata kama asipokuja, jua kifo kitakuja kwako kama mwivi. Unatembea dakika mbili ushaanguka. Je, utaurithi huo uzima wa milele? Bwana Yesu asifiwe. Ninakushauri ndugu, chukua hatua, kesha umtafute Mungu kila wakati na kila saa. Amina.